Kwa hiyo kama una jeraha la moyo na bado umelishikilia, uelewe kabisa limeshikilia hatima yako ya maisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuponya moyo wa mwanadamu, nisikilize vizuri, moyo ukipona maisha yamepona. Lakini kama moyo haujapona, uelewe kabisa na maisha bado hayajapona. Bwana Yesu asaidie sana. Moyo ukipona leo, imepona mioyo. Ukiponya kesho, Bwana Yesu asaidie sana, imepona moyo. Ukipona, Mungu atakubariki na atakusaidia. Ukiona moyo wako bado una mahangaiko, moyo wako bado hauna amani, moyo wako bado hauna furaha, moyo wako bado hauna cha kushikilia, uelewe kabisa una majeraha ndani ya moyo wako. Sema amina na utabarikiwa. Hebu inua mikono yako kwa kumaanisha, sema kila jeraha lolote ambalo nilishawahi kupitia hapa duniani likajeruhi moyo, e Bwana Yesu, ninaomba uniondolee kila majeraha yoyote ya uovu na nguvu za giza zilizotesa maisha yangu kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, nayaondoa majeraha ya moyo kwenye maisha yangu, hayana nafasi kuanzia majira haya. Sema amina na utabarikiwa. Yesu akusaidie. Mungu akuwezeshe kuelewa neno hili kwa mapana. Moyo ukipona leo imepona. Moyo ukipona kesho imepona. Moyo ukipona mbinguni nafsi zinaokoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Moyo ukipona shetani anapoteza watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Moyo ukipona Mungu anapata watu wengi zaidi wa kwenda kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Na ndio maana ninapenda sana unapofika mahali kama hapa utamani kujifunza. Bwana Yesu atusaidie sana. Inaweza ikawa vitu vyote uko mkamilifu, lakini kuna jeraha ambalo umelibeba linazuia kila kitu cha Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu mpinga Kristo ambaye ni shetani, Ibilisi, Mungu wa dunia hii, huwa anawekeza vitu vyake ndani ya mioyo ya wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Huwa ana mbinu mbalimbali kwa ajili ya kuteka mioyo ya wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hebu inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, nakataa majeraha yoyote ya nguvu za giza yaliyopenya ndani ya moyo wangu kwa damu yako Yesu, kwa jina lako Yesu. Sema e Bwana Yesu, naondoa kila uovu wote uliojaa ndani ya moyo wangu siku ya leo kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kuna jambo linamvutia shetani aje kujeruhi moyo wako, ni kwa sababu ndani ya moyo wa mwanadamu kuna uzima. Shetani hawezi kwenda tu mahali ambapo hana faida. Shetani huwa anaenda mahali anajua nikipiga hapa ninaona matokeo ya kwangu mimi shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na ndio maana shetani au nguvu zozote za uovu na uharibifu zikitaka kuleta vita katika maisha yako, hazitaanza na kitu kingine chochote. Hazitaanza na mwili wako, hazitaanza na fahamu yako, bali zitaanza kwanza na moyo wako, kuhakikisha moyo umejeruhika, moyo umekasirika. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na ndipo aweze kupenyea pale pale, kwa sababu anaelewa ndani ya moyo huu wa mwanadamu kuna chemchem fulani za uzima zinapatikana kupitia moyo wake. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na hili liko wazi mpaka mbinguni ya kwamba mwanadamu kwenye moyo wake kuna chemchem za uzima.
Sasa ili adui aweze kuzikamata chemchem za uzima za mwanadamu, anaangalia zinatokea wapi, na anaona mwanzo wa uzima wa mwanadamu ni kwenye moyo wake. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo atahakikisha anajeruhi moyo wako usiweze kuwa na chemchem za uzima. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina tena na utafanikiwa.